So yes, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, this is KG Chipande, sio? Nimekuja tena kuwa advice kitu kimoja ambacho wengi wenu mlikuwa mkijui, wengi wenu mlikuwa mwakidharau. Yani once ukishadharau kitu ujue mwisho wa siku utaumia. So please make sure that you listen to me na unisikize vizuri sana kikuingia kwa kichwa. What is this thing that I came to advise you guys? One of them is about all those people who want to travel to Saudi Arabia. I'm basing on those people who want to travel to Saudi Arabia. Lazima tujue ya kwamba sasa ni sheria, yani si kwa ati ni kupenda kwako ama kutopenda kwako. It's like ni lazima upende ukatae ya kwamba lazima uende training, na once ukienda training kuna vitu ambavyo unafundishwa training, vitu tofauti tofauti, kuanzia kutumia whatever you call electrical, hizo vitu za electrical ambazo zinapatikana nyumbani, let's say kama machine washing, hizo mashine za kuoshea vyombo vya utensils, mashine za kuoshea nguo, mashine za kupashia moto chakula, what is called microwave, jinsi gani ya kupiga pasi, all those things lazima ufundishwe. So unaona kuna group kadhaa leo ilikuwa inasema kwamba hizo machine ama hizo vitu watu wanajifundisha ndani ya nyumba, si lazima kwenda training, of which tatizo sasa inafanya ama inasababisha in a way that kazi zinaanza kupungua. Kwa sababu gani kazi zinaanza kupungua? Watu wanachukua muda mfupi sana kwenda training. Wakishasafirishwa wakienda huko kufanya makazi yao, wanafanya blunder. Wakishafanya blunder, wanaulizwa tena, usha train, ulitrainiwa? Ama wanaanza kuconfirm na yule agent wao kama ashatrainiwa ama bado. Anapatikana alitrainiwa, lakini mwisho wa siku ile training haikumsaidia. Either alikuwa dundu darasani hapo alipokuwa akiwa trained, ama alidharau, ama alijichukulia yeye mbisho yajua kila kitu, hatuwezi tukajua. So saa hii imekuwa in a way that wanataka kuongeza ile span, yani ule muda wa kutrain. Before they used to train people, I don't know if it's 3 weeks or 3 months, something like that. Sasa saa hii wamesema inatakikana iongezwe. Kama ilikuwa 3 weeks basi ifanywe almost 3 months. Kama ilikuwa 1 month ifanywe maybe 2 3, yani iongezwe ile span ya kwamba ulikuwa uko pale training. Of which it's so good, okay, it's so good because people gain experience through the training, fine, hatukatai. But sasa tuseme tu kweli, wale watu ambao wanatakikana kusafiri, je, wakiwa kwa training kwa muda mrefu ni watu wangapi watasafiri? Just imagine how many people are going to travel for how long, kwa sababu wale ukiwa na group sasa wafri, watu wangapi wako kwa maagent wanatafuta kazi sasa? A lot of people wako kwa maagent wanatafuta kazi. Sasa mpaka hiyo kazi ingiliane, mpaka hiyo kazi ifike, itachukua muda gani mpaka wewe usafiri na mwenzako ambia subiria pia ni asafiri? Si kitu rahisi, si kitu rahisi. Cha maajabu zaidi ambacho kimenishtua, ambacho mpaka leo yani sijaelewa, ni wale wenye amesafiri tayari. Mtu amesafiri labda umekula 5 6 years Saudi Arabia, alafu umerudi nyumbani. After kurudi nyumbani tena unatafuta kazi ya kurudi Saudi Arabia, fine, it's okay. Alafu still bado unaambiwa kwa sababu unatafuta Saudi Arabia na wewe unaenda Saudi Arabia lazima uende training. Kitu gani hujui tena? Umeketi for maybe 10 years, 6 7 years, unaambiwa tena urudi tena uende ka training. What are you looking? Kitu gani tena unataka upate tena zaidi hapo? Lakini kama ni sheria wamejiwekea, so usidharau. Maadamu unatafuta kazi upate riski, wewe enda tu training, ufanye hiyo training yao ambao wanakuonyesha. Be careful, uchukue kila kitu ambacho unachukulia ama kile kitu ambacho unapata kule, kwa sababu most of the people wanacheza blunder wakishafika. Unaweza piga pasi, bahati mbaya ile nguo uichome, nguo ya mtu uichome. Ukishaichoma nguo ya bosi wako, instead bosi wako ile tu ile ni kama ni accident, ni ajali tu inatokea. Hata wewe mwenyewe nguo yako unaweza ichoma bahati mbaya, hata yeye bosi mwenyewe anaweza choma nguo yake bahati mbaya wakati apiga pasi, sio? Lakini sasa au ataichukulia in a way that haukuwa trained vizuri kule kwenye ulikuwa trained au kutrainiwa vizuri. So it's something ambayo lazima tuichukulie makini sana. So we do advise all people who want to travel to Saudi Arabia wasidharau chochote once wakiwa training. Let them take everything ambayo inafaa, hata kama ni kunote down, we note down, ili ukishafika kazini usicheze blunder yoyote, au sio? This is KG Chipande, guys, please make sure that we subscribe, like and share the video, sio?